Leo nimekuletea namna rahisi ya kupata vitabu vya TIE, either kama unataka mtaala wa zamani au mtaala mpya. Cha kufanya, tafuta search engine yoyote. Mimi natumia Google Chrome. Nitagusa Google Chrome, itafunguka namna hii. Nita search neno Waza, wameandika Waza Elimu, Waza Elimu Books. Naweza niandika hiyo neno Waza Elimu Books. Nitaandika neno Waza Elimu, Waza Elimu Books. Search namna hiyo itafunguka. Hapa inapofungukia, cha kufanya tagusa hii sehemu ya kwanza kabisa hii palipoandikwa TIE Books download form 1 to form 6, nitagusa, itafunguka namna hii. Ikifunguka hapa nita scroll, nitashusha namna hiyo. Sasa hapo inategemea nataka vitabu vipi, mtaala mpya wa zamani au nataka form ngapi, form 1, form 2 au mpaka form 6 napata, hata nikitaka vya shule msingi. Lakini kwa hii sehemu nimesearch ni sehemu ya secondary kati ya form 1 na form 6. Okay, kwa hapa ni ordinary level. Ukisoma hapa juu umeandika books ordinary level form 1 to form 4. Alafu inayofuata kuna advanced level chini yake hapa umeandika advanced level. Kwa kama nitataka ya advanced nitagusa hapo, au nitavikuta hapa form 5 na 6. Nikitaka form 5 nitagusa hapa, au nikitaka form 6, au nikitaka form 6 nitagusa hapa palipoandikwa download PDF TIE books form 6. Okay, sasa mimi nataka vitabu vya O level. Let us say nataka kitabu cha form, hata niseme form 2 physics. Nitagusa sehemu ya form 2 hapa kwenye darasa hapo. Nikigusa itafunguka namna hiyo, nita scroll nitafute. Sasa kuna new syllabus hapo juu, halafu kuna old syllabus. Ukisoma hapo umeandika old, maana yake ule mtaala wa zamani, mtaala uliopita, lakini hapa juu napata mtaala mpya. Sasa kwa mtaala mpya kuna mkondo wa jumla na mkondo wa amali. Hapa ni unasoma mkondo wa amali, kama kuna kitabu nitahitaji kwa mkondo wa amali naweza nikacheki hapo. Wale wanafanya mkondo wa amali maana yake wale wanasoma mambo ya ufundi hivyo specialized. Lakini kwa mkondo wa jumla, new syllabus, mtaala mpya kwa mkondo wa jumla au tuseme kwa ujumla, hapa utapata na yale masomo yote ya lazima hapa. Okay, nimesema ni download physics form 2. Kama ni physics hii ya kwanza kabisa hapa, tagusa neno download. Gusa hapo kwa download, napata hicho kitabu kina download kwenye device yangu. Na kwa nimekamilisha. Kwa hiyo kama bado huja like na kusubscribe, kama bado huja like na kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupeana update zaidi, na kukaribisha kulike na kusubscribe. Uwe na mwaka mpya wenye heri.